Baada ya kutokea kwa drama za kutosha tu kati ya Diamond Platnumz na mahusiano yake, MZEE ABDUL imebidi atie neno kwenye hiki ambacho kinaendelea, maana recently Diamond Platnumz mara ameonekana London akiwa na mwanamke mwingine, mara ali akaibuka na kudai ni mkewe, huku Zuchu akitangaza kuachana naye. Tafulani tupu, mambo yamekuwa vuluvulu, japo pia inaonekana kama ni kiki tu, huku Diamond Platnumz akiendelea kumpelemba Zuchu kwa mijizawadi kede kede kama macheni ya dhahabu na vitu vinginevyo vingi. Sasa MZEE ABDUL amefanya exclusive interview na akafunguka kwa mapana na marefu akieleza kwamba mwanae amekuwa jeuli sana kwa sababu ya kipato ambacho yupo nacho, na amekuwa akiamini anaweza kumpata mwanamke yeyote yule ambaye anamtaka tena kwa wakati wowote ule. Na kubwa zaidi, amekwisha kuwaahidi wanawake wengi sana, yani alishatoa ahadi kuwaoa wengi, lakini mwisho wa siku akaishia tu kuwapotezea muda, huku pia akitoa rai kwamba anachotakiwa kukifanya Diamond Platnumz ni kujiangalia na yale ambayo anayafanya, kwa sababu anachokipanda ndicho siku atakivuna. Haiwezi kuwa leo wala kesho, lakini kile kilichopangwa kutokea finally kitatokea. So anachotakiwa kufanya ni kuangalia mienendo yake na pesa zisimpe kiburi sana, akasahau kwamba hao anaowachezea na kuwapotezea muda ni watoto wa wanawake kama mama yake, na wanaumizwa sana na kile ambacho anakifanya. Ameafunguka kwa mapana kwa marefu MZEE ABDUL akiwa anajaribu kutoa ufafanuzi kwenye situation ya Diamond Platnumz kushindwa kuoa na kuendelea kuwaumiza wanawake daily, huku pia akiendelea kufanya drama za hapa na pale. Unakubaliana na MZEE ABDUL ama mzee atupishe kidogo apumzike? Utanipa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nikuhakikishie kabisa mie nitapita hapo kuweza kuyasikia maoni yako kwenye hili. Lakini hata hivyo nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha, yes, nafurahi na kukushukuru kwa support yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina la ziada kushare na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.